Ni Jumapili ya Julai 11. Imetukutanisha hapa zikiwa zimesalia siku 13 pekee kwenda kuifikia fainali ya Azam Sports Federation Cup, na siku ya 14 ndio siku ambayo mtanange huo utapigwa pale uwanja wa Lake Tanganyika mkoani Kigoma, mwisho wa reli kabisa. Hiki ni kipindi maalum ambacho kinatukutanisha sisi hapa pamoja na wewe kwenda kuangalia mambo kadha wa kadha kuelekea fainali hiyo ya Azam Sports ambayo itapigwa Julai 25 pale Kigoma kama nilivyokujuza. Mimi naitwa Balqis Njuki, niko hapa na mchambuzi makini kabisa Rashid Seif. Umeshtuka, wewe sio makini?
Sijashtuka.
Au una wasiwasi na umakini wako?
Kilichonishtua namna ambavyo ulivyoipamba pamba hiyo siku.
Unadhani haifai kupambwa?
Inafaa kupambwa.
Haina ukubwa huo?
Inafaa kupambwa, of course, ni siku bora. Siku ya sikukuu. Na mapambaji yake yanaanza, upambaji wake unaanza mapema na ulishaanza na unaendelea kupambwa. Ni siku nzuri, siku bora, na nimesikia huko wazee wa Simba wameinuka baada ya kumwona mzee Mpili. Na mzee Mpili vipi bwana? Nasikia wameinuka.
Wakati na sisi tupo.
Tupo.
Na tuna Simba yetu.
Ewa.
Fainali ya Azam Sports Federation Cup itakuwa ni fainali ya 6 tangu mashindano haya yaanze, lakini fainali hizi tangu zianze haijawahi kuzikutanisha Simba na Yanga, watani wa jadi hawa, watani wa Kariakoo ambao kila wakikutana mtanange huo unakuwa si kwa wao tu, unakuwa ni mtanange mkubwa kwa wadau wa soka hapa nchini Tanzania, lakini pia usisahau kuwa ni dabi miongoni mwa dabi 5 bora za Afrika, na pia wadau wa soka hata kimataifa huko nao wanaangalia mtanange huo. Kwa hiyo Julai 25 ni siku ambayo macho ya wapenzi wa burudani ya soka Tanzania na nje ya Tanzania yataelekea Kigoma kuangalia mtanange huo utaishaje. Lakini Simba na Yanga wamewahi kukutana kwenye Azam Sports nusu fainali ya mwaka jana, ambapo Simba aliibuka na ushindi wa magoli 4-1 dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Jana tulikuwa hapa na Rashid na ukatuweka sawa kwamba si Simba dhidi ya Yanga bali ni Yanga dhidi ya Simba, kwa sababu Yanga alitangulia Kigoma.
Yes, na Balqis, huu ni mwezi wa fainali.
Yeah, mwezi wa fainali.
Huu ni mwezi wa fainali. Sio fainali, yani huu mwezi wa fainali. Fainali juu ya fainali.
Juu ya fainali.
Fainali juu ya fainali. Fainali zimeanza jana unajua.
Yeah.
Jana tumeshuhudia fainali mbili. Moja ni fainali ya Copa America, lakini jana pia tulishuhudia kwenye kisimbuzi cha Azam fainali ya Confederation Cup. Yes. Kwa hiyo pia tutashuhudia leo fainali kwenye kisimbuzi cha Azam, fainali ya Euro. Tutashuhudia fainali ya Lake Tanganyika, tutashuhudia pia fainali ya CAF Champions League. Kwa hiyo hii mwezi huu tu tuna fainali 5. Tushaziona mbili, leo tutaiona ya tatu, zimebaki mbili. Lakini mimi naisubiria Lake Tanganyika kwa sababu ipo hapa hapa Tanzania.
Hapa hapa Tanzania.
Yes.
Lakini inatuhusu sana pia.
Yes, kwa sababu haipatikani popote, inapatikana ndani ya Azam Sports, ndani ya Azam TV.
Ndani ya Azam TV,
Lakini hii ni michuano rasmi ambayo inadhaminiwa na Azam Sports, ni kwa maana Azam TV pia. Kwa hiyo ni michuano ambayo ukizungumza huwezi kukosa kuitaja Azam.
Yaani lazima, na ndio neno la kwanza
kwenye jina la michuano Ni fainali ya Azam Sports Federation Cup.
kwenye jina la michuano. Yeah.
Kati ya Yanga dhidi ya Simba.
Nani ambaye ataibuka mshindi? Sisi wote kama nilivyosema kuwa macho yetu yanaelekea kule Kigoma Julai 25. Lakini pia nikukumbushe kuwa siku hiyo ya fainali ambacho kitatokea ni kuwa kama hautokuwa Kigoma, basi utaangalia mtanange huo kupitia kisimbuzi chako cha Azam TV, channel yetu ya Azam Sports 1 HD, na mambo yatakuwa mengi, yatakuwa bulbul. Nani ambaye atachukua kombe hilo? Tunaisubiri Julai 25, lakini kwa sasa tunaenda huko Kigoma kuangalia maandalizi ya uwanja wa Lake Tanganyika umefikia wapi? Uwanja ukoje, unavutia?
Maana timu hizi zimezoeleka kuwa zikienda kucheza nje ya Dar es Salaam, games zinakuwa ngumu kwao kutokana na viwanja mbalimbali ambavyo huwa wanaenda kuchezea huko. Lakini maandalizi ya uwanja huu, twende tukauangalie, utasadifu mchezo huu wa fainali ya Azam Sports Kigoma huko.
Katika uwanja wa Lake Tanganyika Kigoma, maboresho yakiendelea, unajaribu kuona namna ambavyo majani yanaanza kuitikia ile kijani yenyewe ambayo inatakiwa, tofauti na wiki mbili moja iliyopita. Kama unavyoona gari inaendelea kutengeneza vifunsi kwa ajili ya kulevo uwanja huu. Shughuli zimepamba moto, si tu kwenye swala zima la pitch, bali hata katika maeneo ya pembezoni mwa pitch na shughuli mbalimbali. Nitakupitisha shughuli moja kwa na nyingine, kwa maana ya rangi ambayo sasa hivi karibia asilimia 90 kwenye uwanja iko vizuri. Upande wa vyumba nako nitakupitisha ambako sasa kunaonekana tayari walishaanza harakati zingine, na kama unavyoona shughuli za utengenezaji wa pitch inaendelea, na mtaalamu wa viwanja mwenyewe kutoka TFF na Panja Saidi leo ameshikilia mpini kuhakikisha mambo yanakuwa sawia kabla ya tarehe 24, kwa maana tarehe 25 kipute hapa cha fainali za kombe la shirikisho la Azam Sports kitakaposhika kasi. Mwenyewe anaendelea. Anapanga vipi mambo haya?
Safi, kwema.
Safi. Kwa muda kadhaa kidogo haukuwepo na umerejea, pengine unazungumziaje sasa namna kiwanja unavyokiona kadri ambavyo kinatakiwa kiwe?
Naam, sijakopa muda mrefu, ila nilivyorudi katika kiwanja jinsi nilivyokiona kina matumaini makubwa, na toka nifike hadi saa hizi kuna mambo mengi ambayo nimefanya kama kubusti uwanja, kuweka na nini, kwa hiyo matumaini yapo.
Na pengine ni hatua zipi ambazo unadhani sasa bado hazijakaa sawa katika kuhakikisha kwamba kiwanja kinakuwa kimekamilika?
Sasa hivi tumefikia hatua ya tumeboost leo. Kisha boost naamini siku tatu majani yatakuwa yako vizuri. Kwa hiyo tunachofanya tunashindilia, baada ya siku tatu tunashindilia, tushashindilia, tutakata tena, tukishakata tutaendelea kumwagilia mpaka pale siku ya mwisho, siku tatu kabla ya mchezo tunachora, tunapiga vipimo, tunachora.
Ukisema kuboost inawezekana mtu mwingine asielewe unamaanisha nini unaposema kuboost.
Uwanja huaga majani yanakuwa yanahitaji mbolea, yanahitaji mbolea. Kwa hiyo ukishaweka mbolea unaendelea kuhudumia. Kwa hiyo ile mbolea ifanye kazi unavyotaka wewe. Kuna mbolea maalum kwa ajili ya kufanya majani yakakua haraka haraka. Ndio tunatumia hiyo mbolea.
Kwa hiyo tunatarajia magori, kusimikwa kwa magori, vipimo kwenye uwanja, pengine nyasi zitaruhusu hali hiyo kwa lini labda tuseme?
Nadhani vitu vyote kama magoli, kusomesha magoli, kufanya nini itakuwa ni siku 5 kabla ya mechi. Lakini pia magoli hadi sasa hivi tunaweza tukaweka magoli. Lakini ratiba yetu ni siku 5 kabla ya mechi tunaweka magoli.
Kila la heri, shughuli njema. Ndio mtaalamu mwenyewe wa viwanja kwa kauli yake anasema kwa namna ambavyo amekuta uwanja wa Kigoma ulivyo, hapana shaka hadi tarehe 23, 24 mambo yatakuwa sawa. Hakuna haja ya mdau wa soka yeyote kuwa na wasiwasi wa fainali hizi kufanyika hapa Kigoma. Ni matofali pamoja na wafanyakazi mbalimbali katika eneo hili la vyumba ambavyo ni vya kubadilishia nguo pamoja na marefali makamisa ambao watakuwa wakikaa hapa. Kwa muda mrefu ilikuwa ni kimya sana, na lugha ilikuwa ni kwamba hata siku 7 za mwisho wangeweza kuanza ujenzi, lakini hii leo ikiwa takriban bado siku 18 hivi, tayari shughuli za ukarabati wa vyumba zinaendelea kama ambavyo kamera hii ya Azam inakupitisha katika vyumba na harakati zenyewe za ujenzi zikiwa zinaendelea.
Bajia.
Bajia, pengine utakuwa umepata majukumu ambayo yanapaswa kufanya huku, pengine tunatarajia ndani ya kipindi gani itakuwa imekamilika na itahusisha ujenzi wa nini na nini?
Ujenzi wenyewe uko vizuri. Hapa tuna marekebisho tu ya sehemu za vyoo. Ndani ya wiki moja tutakuwa tumeshamaliza usafi na rangi rangi, tutakuwa tunapiga rangi.
Hapa ndio mlango ambao Simba na Yanga tarehe 25 watapita kuingia hapa vyumbani ili mwisho wa siku waje kukanyaga pitch ile pale dakika 90 au 120 zitakazokupatia mbabe wa kombe la Azam, kombe la shirikisho la Azam Sports hapa Kigoma kwa mara ya kwanza. Ni historia kubwa, lakini tunaamini ni mchezo ambao utaacha furaha na huzuni kwa baadhi ya watu hapa Kigoma. Mmoja atalia, mwingine atafurahi. Jacob Roviro, Azam Sports, Kigoma.
Jacob Rovilo anasema mmoja atalia na mmoja atafurahi.
Lazima hiyo.
Nilisema hivyo jana kuwa mechi ambayo ilichezwa Julai 3 Yangewezekana kutoka draw na lolote mengine yangeendelea, lakini kwa mechi hii ya Julai 25 lazima mmoja anyanyue kombe juu. Na uwanja tumeuona, hali ya uwanja tumeiona, pitch tumeiona, ujenzi unaendelea kwenye vyumba vya kubadilishia nguo. Unauonaje?
Yaani ni matumaini makubwa, ni matumaini makubwa. Unajua kwanza ni swala la kuwapongeza sana TFF kwenye mpango wao na namna ambavyo wamekuwa wakijaribu kutaka kupeleka mchezo wa mpira wa miguu kwenye maeneo ambayo hakuna mchezo wa mpira wa miguu kwa maana ligi kuu. Kigoma ni miongoni mwa timu, ni miongoni mwa mikoa ambayo ligi haichezwi. Hakuna timu ambayo inatoka upande ule. Kwa hiyo wanachokifanya ni kujaribu kupeleka mpira sasa kwenye mikoa ambayo ligi haichezwi, kwa maana hakuna timu za ligi kuu ambazo zinachezwa, na hii imekuwa ikisaidia ikiwemo pia kufufua viwanja ambavyo vilikuwa vimeanza kupotea ama vimeanza kukufa. Na msimu uliopita tuliona walianza kupeleka fainali kule Sumbawanga na eventually Sumbawanga wakapata timu ya ligi kuu kwa maana Tanzania Prison.
Yeah.
Tukashuhudia kule fainali ya Namungo dhidi ya Simba, lakini baadaye pia tukashuhudia msimu huu wamepeleka fainali, nusu fainali pia katika baadhi ya viwanja ambavyo ligi haichezi. Tumeshuhudia Songea, uwanja wa Majimaji, tumeshuhudia pia Tabora kumepelekwa mchezo wa nusu fainali, lakini this time Kigoma wamesubiri kwa muda mrefu, wamesubiri kwa miaka kupata hii ladha ambayo wanaenda kuipata. Kwa hiyo kwa maandalizi ambayo unayaona, unaona kabisa pitch ipo katika sehemu nzuri na maandalizi mazuri. Kwa kipindi ambacho tumebaki nacho kutokea haya maandalizi ambayo tunayaona, mimi nategemea siku ya mchezo tutashuhudia uwanja ambao utakuwa upo bora, sehemu ya kubadilishia nguo, sehemu ya majukwaa na kila kitu. Na mwisho wa siku si tu wale ambao wanashuhudia uwanja mpira ndani ya uwanja, lakini hata wale ambao watakaokaa watakuwa wameketi wamelipia kisimbuzi chake kwa ajili ya kutazama mchezo, atakuwa anapata ladha na picha nzuri ya kile ambacho anakiona na burudani.
Burudani.
Hakika sisi ni soka, burudani inaendelea.
Umemaliza vizuri hapo.
Ehe,
Sisi ni soka na burudani inaendelea.
endelea.
Huu ni uchambuzi maalum kabisa kuelekea Julai 25, siku ya mtanange wa watani wa jadi ambao utaenda kuwakutanisha huko Kigoma, mwisho wa reli. Ushawahi kufika Kigoma?
Sijawahi ila natamani sasa, natamani treni
Utakuwepo? Jipigie debe. Nipo angalia.
inabidi mimi na yeye hichi kipindi siku ya kama kesho tukamalize Kigoma.
Tukakimalizia huko. Producer Fatma Stabuli umetusikia hapa. Kipindi kama hiki.
Kiandakiwa kama kesho ndio nani
Yani ile Julai 24
Kigoma.
tunamalizia mambo huko. Haya, tuna tukaangalie kunako magazeti mbalimbali ya kimichezo, nini ambacho wameandika kuelekea Julai 25, mtanange huo watani wa jadi ambao unaenda kuwakutanisha kwenye kombe la Azam Sports Federation Cup. Nini ambacho magazeti yameandika? Kwa napitia pitia magazeti asubuhi. Unajua
Oh.
haya tuyafate.
Tuinuke sasa kwenye magazeti.
Tuinuke magazeti. Mwanaspoti huyu ni Mo Dewji na Didier Gomes Darosa. Kisa Yanga, Mo Gomes wateta mazito, watumia saa 3 wapeana dili za kibabe kabisa. Unakumbuka kuwa jana tulizungumzia gazeti, nadhani ilikuwa Champion lile, kasema Simba nao wanataka kutu surprise na mabilioni kama alivyofanya Yanga. Sasa sijui hili lina maana hiyo ama itakuwaje?
Saa 3 hizi za kuijadili Yanga, aisee, Tanganyika patachimbika. Unajua heshima ya kuchukua ubingwa ama heshima ya kumaliza msimu ni kumfunga mtani wako. Na Yanga tayari ameshafanya hilo katika michezo miwili na katika michezo mitatu, akichukua kombe Mapinduzi, ameshinda mchezo wa ligi na ametoka sare. Kwa hiyo Yanga tayari kwenye matokeo msimu huu Ana advantage, yani ana faida mbele ya mtani wake. Simba faida hiyo haina, lakini wanasema mwenye kumaliza vizuri, mwenye kumaliza mwisho ndio kamaliza vizuri. Yani unaweza ukawa umeanza vizuri alafu huyu ambaye anamaliza mwisho akawa amemaliza vizuri ikawa ina faida. Kwa hiyo unaweza ukawa ushindi mzuri kwa Simba kama unaweza wakashinda, lakini pia Yanga wanafahamu nao mwishoni ya kumalizia ya mwisho ndio inakuwa vizuri, na ndicho ambacho nachokiona hapa.
Lakini bado kuna mechi mbili Rashid, kuna mechi mbili hii ambayo tunazungumza leo ya Julai 25, lakini pia Simba na Yanga watakuja kukutana kwa mara nyingine kwenye ngao ya jamii.
Kwenye ngao ya jamii. Yes, hiyo itakuwa ni mwanzo wa msimu mpya.
Kwa hiyo
Hiyo ngao ya jamii ni ufunguzi wa ligi, kwa sababu hiyo anacheza bingwa wa Azam Sports Federation na bingwa wa ligi. Au kama si hivyo atacheza atakayeshika nafasi ya pili ambayo automatically itakuwa ni kati ya Simba ama Yanga.
na Yanga
Yes. Kwa hiyo ni si tunasema kwenye mwisho wa msimu wanamalizaje msimu, na mechi ya kutumalizia msimu wetu ni hiyo mechi ya Azam Sports Federation Cup, na haya masaa matatu yana mengi ndani yake. Ndio maana nakwambia pengine Simba hawaiwazii sana leo Coastal Union leo hii kama ambavyo wanavyoifikiria na wanavyojiandaa kwa ajili ya Simba. Nasikia watu washakodi kwa ajili ya Yanga, washakodi hoteli huko, watu washafika maeneo ya tukio kuangalia utaratibu, timu itafikaje, mazoezi yatafanyikaje, mapokezi, shughuli zitakazofanyika huko Kigoma.
kwa ajili ya Yanga Kama vile ambavyo TFF wana karabati uwanja. Kwa hiyo timu zote mbili hizi bila shaka nao kila mtu anajiandaa vilivyo kwa ajili ya hiyo mechi.
Naam.
Yanga yazidi kunoga, wazungu kuongeza mamilioni. Yakuba kumekucha, Hersi anika kila kitu. Unamwona Yacouba Songne hapo, na picha hii alikuwa akishangilia goli. Haimaanishi kwamba ni goli la juzi, hapana.
Hii ndio staili yake ya ushangiliaji.
Vigogo kicheko Yanga huko. Na umegusia kidogo mechi ya Simba kwamba inawezekana haiwazi sana kwa sababu leo hata akitoka bila bila na Coastal Union yeye ni bingwa na atakuwa akifikisha point 74 kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara.
Bingwa. Bingwa.
Hilo haliwazi sana Simba. Rashid hapa ananiambia kuwa Simba anachokiwaza ni Julai 25. Nini ambacho kitaenda kutokea huko kwenye mtanange wake dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Tuangalie gazeti lingine la kimichezo limeandika nini kuelekea Julai 25. Hili ni Nipashe ukurasa wake wa mwisho. Simba kutoa ubingwa leo inahitaji pointi moja tu kuwa mabingwa wapya wa Tanzania. Coastal ikichungulia, inachungulia nini hapo?
Coastal, unajua Coastal Union ndiyo timu ambayo ukitoa Mwadui chini pale ndio inayofuata.
Yeah.
Coastal ipo katika dhaifu hali.
Coastal iliwahi kushuka daraja
Ikarudi tena.
ikarudi tena kwa mara nyingine.
Lakini sasa hivi napo ipo katika wakati mbaya. Nakumbuka huu ni mchezo wa kiporo.
Yeah.
Hivi ni katika viporo vya Simba na ni katika sehemu ya kiporo kimoja ambacho Coastal Union wanatakiwa wakicheze kabla ya kuendelea na mizunguko mingine miwili ya kumaliza ligi. Na bahati mbaya wanakwenda kucheza na timu ambayo inahitaji alama moja ili kuwa bingwa. Mtihani kweli kweli kwa upande wao.
Haya, habari picha ikionyesha wachezaji wa Simba wakiwa mazoezini wakijifua kuelekea mchezo huu wa leo dhidi ya Coastal Union. Mchezo utakuwa majira ya saa 1 jioni
Yes, na utapatikana kwenye Azam Sports 1 HD.
HD. Kwa hivyo unaweza usisubiri sana mtanange wa Julai 25, lakini kama wewe ni mdau wa soka unaweza ukalipia pia kisimbuzi chako kwa ajili ya michezo kadha wa kadha ambayo inaendelea, kama mchezo wa leo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara wa Simba dhidi ya Coastal Union, mchezo ambao utaonyeshwa kwenye channel ya Azam Sports 1 HD na ni shilingi 9,000 kwa wiki moja ama shilingi 20,000 kwa mwezi mzima kuangalia channel hizo za kimichezo na ukaangalia nini ambacho Simba watakuwa wanajiandaa nacho kuelekea Julai 25. Gazeti lingine limeandika nini kwenye kurasa za kimichezo? Sports Extra. Unamjua huyo?
Milioni 160 sajili Kipa wa kimataifa Yanga.
Yanga huyo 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 huyo. Nasikia huko mitandaoni wanasema Okonko na Kitambi tutawezana.
Hatari.
Milioni 160 za sajili kipa wa kimataifa Yanga.
Mtihani.
Yanga Sports Club yataja warithi wa Lamine na Sapong. Jana tulikuwa tuna taarifa hii kwenye moja ya magazeti ya kimichezo. Lakini juu kule Yanga ichungulia Simba yapiga mkwara.
Mkwara.
Hii ni kuelekea sasa Julai 25.
Na ndio jambo lililotuleta hapa.
Haswa rekodi mpya inawekwa Simba versus Coastal Union. Namuona Didier Gomes da Rosa, namuona kocha wa Coastal. Mechi 11 Coastal ushindi 1.
Juma Mgunda huyu.
Juma Mgunda.
Kocha wa Coastal.
Sare 4, Simba ushindi mara 6. Nakumbuka mwaka 2019 nadhani. 2019 2018 Simba ashai kumpiga Coastal bao 6. 6 ama 8.
Na msimu huu ameshamfunga goli 7.
Ah, jamani.
Msimu huu.
7 kivipi tena?
Kwani una habari?
Kwani wamekutana mara ngapi?
Msimu huu.
Ah, ndani ya msimu huu.
Msimu huu mechi ya kwanza. Kwa sababu ni mechi ya marudiano. Mechi ya kwanza ilifanyika Arusha.
Yeah.
Coastal alifungwa goli 7.
Ah, jamani. Coastal huyu alimfunga Yanga,
Huyu huyu.
ambaye yeye ndo alikuwa wa kwanza kumfunga Yanga. Ha, hatari. Haya, tunasubiri kuona
Kwa hiyo ni mechi ya marudiano.
mechi ya marudiano.
Lakini kuna msimu pia walifungwa hizo goli 8 nilizungumza. Akasema kufungwa nkutaka.
8. Hata Barcelona naye alifungwa 8. Itakuwaje Coastal ya nani? Morrison aondolewa Simba. Aondolewaje? Haya, gazeti la Jumapili hili la Sports Extra limeandika hivyo. Habari picha na habari kubwa ikibeba kipa wa kimataifa wa Yanga ambaye milioni 160 zinadondoka kwake. Lakini sasa hivi Yanga ni Yanga ya mabilioni.
Kwa mwezi watakuwa wanapokea milioni 240 kutoka kwa TFF na Azam.
Yeah. Jumla.
Kwa mwezi watakuwa wanapokea milioni 240 kutoka kwa Azam Media na TFF.
Pamoja na
Milioni 40 kutoka kwa TFF kutoka kwenye haki za matangazo za mpira na milioni 200 kutoka kwa Azam TV msimu ujao. Kwa shida tena hamna.
Haya, magazeti ya kimichezo yameandika hivyo Jumapili ya leo, habari mbalimbali za kimichezo, lakini sisi tulikuwa tukiangazia zile habari ambazo zitatupeleka sisi pamoja na wewe Julai 25 kwenye mtanange wa watani wa jadi wa Simba na Yanga. Bwana, tusogee. Unajua hizi logo tukikaa nazo karibu, watu wanaweza wakasema mbona kama huyu kila mtu ana jambo lake, eh?
Mimi sipo.
Na mimi pia sipo. Haya, tuna mengi bado ya kuendelea kuyaangalia Rashid pamoja na mtazamaji, lakini nilisema mwanzoni kuwa mtanange huu wa watani wa jadi hauishii Dar es Salaam peke yake, ambapo ndipo timu hizi mbili zinatokea, zote zikiwa zinatokea Kariakoo, Jangwani pamoja na Msimbazi. Lakini watani hawa wa jadi wana mashabiki kila kona ya Tanzania, kila kona ya nchi hii watani hawa wa jadi wana mashabiki. Tuende tukaangalie tambo za watani hao wa jadi mkoani Mtwara. Watu waweza wakasema Mtwara kuna timu inacheza ligi kuu eh?
Mtwara imeshashuka.
Imeshuka muda kidogo. Haya, Mtwara huko John Kasembe, mashabiki wa Simba na Yanga wanatueleza nini kuhusiana na mtanange wa Julai 25?
Bado Kigoma! Bado Kigoma! Bado Kigoma! Simba, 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 Simba.
Hapa ni katika kijiji cha Chigugu kilichopo katika halmashauri ya wilaya ya Masasi. Nimefika hapa kuongea na mashabiki kindakindaki wa timu ya Simba na Yanga, ambapo eneo hili lina ushabiki mkubwa wa timu hizi mbili, ambapo Hapa kuna matawi mawili ya Simba na Yanga. Tuwasikie kidogo jinsi gani wanazungumzia kuelekea mchezo wa tarehe 25 dhidi ya Simba na Yanga.
Tunakwambia tarehe 25 lazima Yanga afe, kwa sababu sisi tuna allergy ya makombe. Tulijua kama tungewafunga tarehe 3, tarehe 25 wangekuwa hawasingeenda Kigoma kama ilivyo katika mechi zilizopita. Naamini tarehe 25 wanakufa goli 3, kwa sababu sisi uhakika na ahadi zetu ni kuchukua makombe yote, sio kufungwa na Yanga. Kufungwa na Yanga tumefungwa, lakini kauli yetu ni makombe yote, kuanzia la Voda, kuanzia FA, yote ni makombe ya Simba. Hiyo ndio ahadi ya Simba. Tunachukua kombe la FA na tunawaambia wao washiriki kombe la FA, sio kombe la mabingwa. Kombe la mabingwa ni la Simba. Na
Wembe ule ule uliowanyoa wote tarehe 3 ndio tunageuza upande wa pili kuwanyoa siku ya tarehe 25. Yanga imerudi katika ubora wake sasa. Hii ni timu ya wananchi na inaeleweka. Mgeni yoyote hawezi kufanya jambo lolote kwenye nchi ya watu. Kwa hiyo sisi wananchi tuna jambo letu Kigoma tarehe 25. Kama nilivyosema, wembe ule ule uliowanyoa tarehe 3 tunageuzia upande wa pili wa tarehe 25. Ile kampa kampa tena imerudi kwa kishindo.
Historia inatuonyesha jinsi tunavyofanyaga Yanga. Ligi kuu tuliwaachia kwa sababu mwenzako hawezi kumwacha analia masaa yote, lazima mpe muda wa kucheka kidogo, aenjoy. Sasa tumpa ligi kuu apate nafasi ya kucheka, asikose kombe tukamfunga pia. Wanaweza wakajinyonga. Tuliwaachia nafasi washinde tu kwa sababu wako na usuru na kuwaokoa. Tungewaachia, tungewafunga, tungezika watu wengi sana mashabiki wa Yanga. Tuliwaachia wapate nafasi kidogo kurelax. Hiyo ni ligi kuu, tumewaachia kwa kombe tunao. Tunaenda Kigoma kutafuta kombe la FA. Hatuwezi kuwaachia ili wahesabia wamekosa. Na wanatujua kwa tupigi chache. Kila rais aliyoingia tuna story ya kupiga nyingi. Tulipiga nyingi kwa Hassan Mwinyi, tulipiga nyingi kwa Mkapa, tulipiga nyingi kwa Kikwete, tukapiga nyingi kwa Magufuli, kwa Mama Samia hii tunaenda kuwafungia kazi. Tumewakosa kosa 5-0 zinawahusu. Huyo mzee anamtegemea sijui mzee Pili, mzee mmoja muni muni wa Kibiti hapo, wasitegemea kama Kigoma atafanya chochote. Zile ni yale maneno tu. Amelea njia zake juzi, ameenda kupiga milioni yake moja na Haji Manara hapo, biashara imekwisha. Zile njia tu zinamsumbua mzee mpira na lolote. Huwezi kukosa superstar ujanani, hujapata superstar uzeeni kwa sababu ya mpira kupata kikwaji Manara. Leo tunaenda Kigoma. Kigoma tunaenda kuonyesha mpira unachezwaje.
Na sisi wote tutakuwa ugenini. Lakini siku hiyo hatoki mtu. Luizi Konde Boy na hakika aniangushi, Chama aniangushi, Morrison Bernard aniangushi. Aishi Manula hawezi kuachia nyavu kama alivyokaachia hii tarehe 3. Anakufa mtu goli 3-0. Maji yatamwagwa na Kapombe.
Mimi ni mpenzi wa Simba, kwa jina naitwa Hamisi Chilabi Maganga. Naitakia tu heri Simba tarehe 25 ifanye kweli. Manula nataka iwe kawaida yake. Kwa hiyo sina mengi. Konde nategemea, Chama nategemea.
Hii hapa haitakuwa ajabu kwa Simba, yani kuyarekebisha yale matokeo yaliyotokea Lupaso kwa Mzee Mkapa. Kwa hiyo sisi tunategemea ushindi utapatikana.
Kwa sababu hata mechi iliyopita Yanga walibahatisha tu. Walibahatisha kwa sababu hawakuwa na uhakika. Angalia mechi jinsi ilivyokuwa imekuwa. Walijitahidi kidogo kipindi cha kwanza, baada ya dakika 45 tuliwakamata. Sema tu kwamba yani hawatabahatika tena kututoka kama vile ambavyo wametutoka kwenye mechi ya tarehe 3 iliyopita.
Nimefurahishwa kwanza timu ya Yanga kupata nafasi ya kuwa mabilionea wa Kiafrika ambao hawawezi kubeziwa na timu yoyote. Ndugu zetu, majirani zetu Simba waliingia kwenye mifumo hiyo, lakini walikurupuka. Sisi Yanga tulianza kufanya michakato muda wa miaka miwili baada ya kuja wale jamaa zetu kutoka La Liga kutoa elimu. Basi sisi Yanga tukasema mfumo huu tunaupokea sababu utakuwa na mafanikio. Mafanikio yetu ama kweli tunamshukuru Mshindo Msolla, baada ya kukaa na wadau mambo yamekamilika, basi yameshaonekana moja kwa moja. Lakini zawadi isitoshe tu, baada ya kufanya vile kwenye kikao chetu cha Yanga cha kuingia kwenye mabadiliko, tuliahidiwa na Mheshimiwa Rais wetu mstaafu kuwa siku ya Simba na Yanga, Yanga itashinda. Na kwa kweli Yanga imeshinda kwa vishindo, na mimi nasema kama sisi wana Yanga, sisi tutawapiga nje ndani.
Mafanikio yameonekana. Hivi jana tu mikataba iliyofungwa inanipa faraja. Mimi nimepigiwa simu, niko shamba, naambiwa hapa nakuja mwandishi wa habari. Nikasema ninarudi, nitafanya jitihada, nimeacha hata majembe yangu. Nasema yakipotea nitanunua mengine. Sababu nasema Yanga ni timu yangu, Yanga ni kindakindaki. Na Yanga hii si Yanga ya mchezo, hii ni Yanga ya mfano. Inatakiwa uwe mfano wa kuiga na vilabu vyote wajue uwekezaji wowote waige Yanga wamefanya nini. Hatuja kurupuka. Baada ya miaka miwili tumeshughulika, mifumo tumeielewa, tumekubali kuingia kwenye mabadiliko haya, na sasa hivi mafanikio yanaonekana, hakuna atakayebisha. Leo Yanga wameamka, ni tajiri, tajiri mkubwa sana. Na mimi waandishi wa habari nawashukuru sana kututembelea vijijini. Bwana, karibu sana, hapa ni Chigugu. Hii ni kata ya Chigugu. Hapa alisimama Mwalimu Nyerere.
Simba ni timu ninayoiamini sana, wachezaji wametimia, hakuna wasiwasi hata kidogo. Yanga sisi hawezi wakatufunga, tunawaachia sawa na watoto wadogo tu. Tungewaacha wafunge wangechanganyikiwa, tunaonyesha kidogo ili utani ukue. Watani mara nyingi wanapishana kufungana fungana, ukifunga mmoja timu zinakufa. Kwa hiyo tarehe 25, yani tarehe 25 Yanga hatoki, tunamfunga kabisa. Hata kama akaweka sisi tukaweka tofali, hawa wakaweka milioni 15. Atoki Yanga, tunamfunga bila wasiwasi. Kwa hiyo tuna uhakika tarehe 25 tunashinda bila wasiwasi. Hatuna wasiwasi na wachezaji, wachezaji wamekamilika, tena wachezaji vijana vijana, sio wazee na hawajaoza. Timu ya Yanga imeoza. Timu ya Yanga mimi hata kama waniambia ingia timu ya Yanga tutakupa milioni 40, sitaki.
Mtoto ukimsogea sana baba, maana yake anaweza akakuonya. Kwa hiyo ile tulikuwa tunamuonya, na ndio maana kila anapokuja rais yule tunatumia kumuonya, kila anapokuja rais tunamuonya. Na safari hii tumemwambia twende tukakuchinje huko huko tukakufanye supu kule ziwa Tanganyika. Kwa hiyo tunamuua mapema kama tulivyomuua safari ya kwanza. Haji mtoto wetu, Simba mtoto wetu, wale wote ni watoto wetu. Kwa hiyo hatusumbui, kona zote tunajua sisi.
Kanuni zetu ni vile hatumwachi mtu nje ndani, tunapiga kama tulivyopiga, na mechi itakuwa na hamasa kubwa, watu wataazimia, ikibidi tutafika huko Kigoma, hamna tatizo lolote.
Kipa Shikalo, Mtumbadi na wenyewe wanaelewa. As you know that we are the best in this country. No more like us. Yeah. We are very better. Of course in Dar es Salaam they know young. I want to sing a song of Pepe Kalle. Young, Young Africa, Young Africa, songa mbele. Young Africa, Young Africa, songa mbele. Yeah. Thank you. I haven't more. Thank you, thank you.
Na uhakika 100% kwa sababu Yanga safari tumetakata na tumejiamini kwa 100%.
Siku zote jogoo ya shamba wiki mjini, na mjini wamekuja tumewaua. Na tarehe 25 tunawafuata huko huko kwa sababu sisi ni Magame, wale ni Masimba. Tutakwenda na silaha ambazo zizo kamili na silaha ambazo zenye sumu. Wale kimoja kitawatosha, tukiwapiga cha pili itakuwa kama zawadi yao. Niseme Chigugu kindakindaki kama Yanga African da, watoto kutoka Jangwani. Hatuna mengi sana, sisi mpira uwanjani, matokeo ndo kwanza dakika 90 tunacheza mpira. Sisi hatutaki maneno mengi, si maneno mengi hatusaidii kitu chochote. Sisi
Hivi ndivyo tambwe za mashabiki wa Simba na Yanga zilivyokuwa zikifanyika katika kijiji hiki cha Chigugu, halmashauri ya wilaya ya Masasi. Kutoka hapa mimi naitwa John Kasembe wa Azam Sports.
Haya, asante sana John Kasembe kutoka Mtwara, na tumeziona hasa tambo za mashabiki wa timu zote mbili hadi ya wanaozungumza Kiingereza. Bwana we, ukiwa unajiamini Kiingereza kinakuja tu from nowhere unakiona. Ila ninashangaa wewe kwanza umekuja hapa hujasema hata neno moja la Kiingereza, hata yes. Eh? Kwani hujiamini?
Kwa nini sasa? Kwani tunazungumza lugha gani hapa?
Hapa Kiswahili. Lakini simuona mtu akiwa anajiamini. Eh? Me I've even Dar es Salaam themselves they know.
They know, they know Yanga.
Eh?
No, no one us, you know one us than us.
Haya.
Mtihani kwa kweli. Unajua ushabiki una furaha yake na una hamasa yake, na ndicho ambacho unachokiona. Unajisikia kuzungumza chochote kwa furaha ambayo upo nayo. Na hizi ndio Simba na Yanga.
Yeah.
Tukutane Lake Tanganyika 25.
Julai 25. Na hizi mechi za Simba na Yanga hazijaanza juzi wala jana. Ni mechi ambazo ni za muda mrefu. Klabu ya Yanga imeanza mwaka 1980, mwaka 1935, lakini klabu ya Simba ikaja mwaka 1936, na ndio maana Yanga huwa anatamba hivyo na Simba huwa wanatamba vingine.
Kwani we Simba Yanga?
Sasa hizi klabu zina wachezaji ambao wamechezea, wako wachezaji ambao wamecheza kwenye hizi klabu kwa muda mrefu huko nyuma na sasa hivi wameshakuwa watu wazima kiasi. Sasa mwenzetu mwanasoka mwenzetu mwanamichezo Kiberenge amezungumza na mmoja wa wanasoka ambao aliwahi kuichezea klabu ya Dar es Salaam Young Africans kitambo hicho, Abeid Mziba, naye akatoa hamasa zake kuelekea mtanange wa watani wa jadi Julai 25 huko Kigoma. Tupate kusikiliza mahojiano hayo.
Kwa mara nyingine ninaye mmoja wa wachezaji ambao wamewahi kufanya vizuri na Young Africans, Abedi Mziba. Kwa wale wanaokumbuka, alikuwa maarufu kwa mashuti ya vichwa. Nikwambia mashuti ya vichwa ni kwamba akipiga kichwa cross yoyote, mpira uliokufa kama amepiga kwa mguu, ndio maana tulikuwa tunatumia mashuti ya vichwa. Atatuambia hali ilikuwaje na hii fainali inapelekwa Kigoma, inaleta hamasa kwa kiasi gani, na tumeona ukarabati mkubwa ambao umefanyika pale Lake Tanganyika.
Kwanza nashukuru sana, nashukuru, asante. La pili, nisiwe mchoyo wa fadhila, lazima niwashukuru shirikisho la mpira nchini Tanzania kwa ubunifu, kwa maana ya kuangalia mkoa wa Kigoma kwa jicho lingine la pili. Na ukiangalia ni kwamba ni siku nyingi, kwa sababu moja ya itatia hamasa mkoa wa Kigoma ni kwamba hatuna timu kwa maana tulikuwa hatuna timu mkoa. Sasa hii kupelekwa katika mkoa wa Kigoma, hii fainali hii italeta changamoto kubwa sana. Italeta changamoto kwa maana hata wale watu wakazi wa pale kwa muda hizi siku 5 6 kutakuwa na changamoto kubwa, kwa maana kina mamalishe, watu wa bodaboda, watu wa usafiri wa kawaida, hoteli. Kwa hiyo hizi siku 5 naona kwa mkoa wa Kigoma kwa kweli itakuwa ni furaha zaidi na itakuwa na changamoto kubwa. Lakini lingine ni kwamba uendaji wa fainali katika mkoa wa Kigoma pia itakuwa imeacha funzo kwa maana vijana wa Kigoma watakuwa wamebakia na alama fulani na nini history. Maanake isiwe tu kwamba unasikia fainali imechezewa Dar es Salaam, fainali imechezewa Dar es Salaam. Pia mkoa wa Kigoma kwa kupata fainali hii, kusema kweli wananchi wa Kigoma hasa wakazi wa Kigoma mjini na vijijini wamefurahi sana. Faida moja wapo ni kwamba hatutotazama watu wa Kigoma peke yake. Unajua pale tumepakana na mji kama vile Kongo, tumepakana na Zambia kwa upande wa bahari, tumepakana na Burundi, tumepakana na mikoa jirani kama vile Tabora ambapo unaweza kupanda gari asubuhi saa tatu asubuhi uko Kigoma. Kwa hiyo unashinda pale, unatazama mechi then unafunga safari unarudi Dar es Salaam, unarudi kwenye mkoa wako husika. Kwa hiyo itakuwa ni mkoa ambaye katika hizo siku 5 6 7 hizo wiki moja ni mkoa ambao utakuwa umechangamka, na ukichukulia kwamba watu wa Kigoma wanapenda mpira, watu wa Kigoma wanapenda mpira kwa maana kwamba kuna asili ya mpira, kuna asili ya mpira, huwezi kugusa timu yoyote Tanzania hapa ambao usimkose mchezaji aliyozaliwa Kigoma, huwezi. Kuanzia enzi hizo za kina Manara, za kina Nane, za kina Lomwitu, unaona, mpaka tumekuja sisi na vizazi vya kina Kaseja na wengine. Huwezi, huwezi, huwezi. Lazima utamkuta mchezaji hata mmoja kwenye timu. Kwa maana hiyo ni timu ambayo pale ni mkoa ambao una vitu vingi na italeta hamasa kwa vijana, kwa maana wataona na wenyewe sasa Simba na Yanga. Kwa hiyo na wale vijana ambao watataka na wenyewe kuwa na ndoto yao, lazima na mimi nijitahidi nifikie nichezee Yanga siku moja, na mimi nijitahidi nicheze nifikie niwe Simba siku moja nichezee, vitu vya namna hiyo.
Na pengine sasa kitu gani ambacho anayekutazama na kukusikiliza hivi sasa anaweza akasema nikienda Kigoma kushuhudia fainali atakikuta cha utofauti na huko anakotoka? Maana vitu gani mlikuwa mnajivunia wakati ule mko kule nini, na hasa kuelekea katika michezo mikubwa wakati ule mnacheza cheza kule?
Vingi sana, vingi sana. Mimi mwenyewe kwanza ni mmoja wapo, nitakuwa Kigoma, Mungu akipenda. Na naomba Mwenyezi Mungu anipe uhai na afya. Nataka idabi nikaiangalie mwenyewe, na mimi niwe ni mmoja wapo katika watu ambao Ni katika watu ambao ni miongoni katika watu ambao wa Kigoma, na mimi naangalia hii dabi nikiwa niko nimeshazoea kuiangalia Dar es Salaam. Sasa hivi nataka nikaiangalie mwenyewe nikiwa nyumbani na familia yangu.
Haya, Abeid Mziba huyo ambaye alikuwa ni mchezaji wa zamani wa klabu ya Yanga akitoa hamasa kuelekea mechi hiyo ya Julai 25 pale Kigoma, ikiwa yeye pia ni mmoja wa wachezaji ambao wamecheza kwenye klabu hiyo kubwa wakiwa wametokea mkoani Kigoma, na anasisitiza kuwa yeye mwenyewe atafika mkoani Kigoma kwa ajili ya kushuhudia mtanange huo wa watani wa jadi. Lakini wanamichezo wetu hapa ndani hawakuishia kwa Abeid Mziba. Mwenzetu Gilbert naye alifanya mahojiano maalum na Hassan Dalali ambaye yeye amewahi kuichezea klabu ya Simba, lakini pia amewahi kushika nafasi kadhaa za uongozi kwenye klabu hiyo, la pia ni mmoja wa wadau wa soka kindakindaki kabisa hapa nchini Tanzania.
Wanaweza kupata timu ambayo itaweza kukidhi.
Ninaamini timu, kwanza timu yangu naiamini sana. Achana na yule mzee anaitwa Mpilipili Hoho, sijui
Mzee Mpili bila shaka.
jina yake Mpilipili Hoho. Unaona, yani Pilipili Hoho kubwa lakini aliwashi. Unaelewa vizuri eh? Yeye na amekuwa kama anaimba singeli vile. Unaelewa vizuri sio? Kwa sababu gani? Kwa mfano juzi nimemsikiliza anaongea kwa Safi FM. Nimemsikiliza vizuri tu. Anasema kwamba Simba haijawahi kuchukua kikombe mbele ya Yanga. Umeelewa vizuri? Sasa hiyo naona mimi mzee kama sijui hana kumbukumbu vizuri, sijui yani sijui, yani sielewi maana.
Mkumbushe.
Sijui ndo kazi kwa juzi, sijui yani ndio kazuka sijui juzi. Naona kwanza 92, mwaka 92 katika kombe la Eastern Central Zanzibar, Afrika Mashariki na Kati, ile finali ni Simba na Yanga. Tumewafunga Yanga tukachukua kikombe. Tukaja nacho Dar es Salaam, Mama Hawa Nguruma alikuwa mkuu wa wilaya wakati huo akatupokea pale. 2005 ana mtajia mambo madogo madogo tu, Mwanza Tusker Cup. Shaniwa vizuri eh? Simba na Yanga finali. Hassan Mgosi kapiga bao mbili. Unaelewa vizuri eh? Tukachukua kikombe tukaenda Dar es Salaam. Mimi nilipokuwa mwenyekiti Morogoro, ligi ndogo ya ubingwa wa bara, naona bwana finali Simba na Yanga. Nikampiga Yanga pale. Wakati ule Matunda amekuja na wazee wenzake pale, na Matunda alikuwa makamu mwenyekiti. Mwisho wa mpira watu wakaanza kuimba, matunda bila dalali hayauziki, matunda bila dalali hayauziki. Na maana yule Matunda mimi dalali. Nikawatoa Yanga pale tukachukua kombe chetu tukaja Dar es Salaam. Lakini hata 2010 mimi nikiwa mwenyekiti tena uwanja wa Taifa hapa katika ligi ya bara, unaona bwana, Simba na Yanga kombe liko uwanjani pale, golikipa wao mzungu yule, tumewafunga hapa 4-3, goli la 4 alifunga Chesa. Sasa mzee huyu Mpilipili sijui alikuwa wapi? Unaelewa? Kwa hiyo baba ananitia mashaka kwamba, lakini ametoa hamasa fulani, yani ametoa hamasa fulani kwa Yanga kama Yanga kule, unaona bwana, kweli ametoa hamasa, yani imesaidia kwa upande wake, lakini mimi nataka kumwambia kwamba sisi wazee sasa tupo, tukutane Kigoma. Mimi nitakwenda Kigoma na yeye aje Kigoma kwenye FA kule.
Ni kama mzee Mpili kawashtua sasa. Wazee wa Simba mlikuwa mmetulia kimya, yeye ndo anawaibua huko mlipokuwa.
Hapana, sisi kwanza malengo yetu tulikuwa tuko ubingwa. Sio vizuri eh? Sisi malengo yetu kuchukua ubingwa kwa mara 4 na tumefanya vizuri mno. Hilo halina ubishi. Na sisi ni mabingwa. Pamoja kwamba sasa tusubiri pointi ngapi? Hakuna. Sisi tushakuwa mabingwa sababu sisi tuna magoli 52, Yanga magoli 29. Hata ikiwaje hawezi kumfunga mtu goli 15 au goli 14, hicho kitu haiwezekani. Simba ameshakuwa bingwa. Kwa hiyo malengo yetu sisi ilikuwa kwanza kuchukua ubingwa. Tumeshachukua ubingwa, sasa tunaanza kupambana katika ile tunachotaka yeye.
Mwanzoni nilikuuliza kwamba mchezo huu kupelekwa Kigoma pale, yani Simba na Yanga kwenda kupambana Kigoma Lake Tanganyika, kwako wewe kama mtu ambaye ni mdau wa soka hapa nchini, imeleta tafsiri gani hasa?
Kwanza hilo ni jambo jema na niwapongeze TFF kwa sababu Simba ni ya nchi nzima. Unaelewa vizuri eh? Kila mahali Simba. Na hata ukiona hata wakienda mahali pote Simba wengi, Yanga wengi. Hizi timu za nchi nzima. Na kwa si wa Tanzania kama sisi ni jambo zuri sana. Unaona eh? Na si vibaya hata wakati mwingine wakipeka sehemu nyingine, sehemu nyingine. Hata na mwaka jana nadhani tulikuwa Sumbawanga, si ndio? Au sio? Basi ni jambo zuri na napongeza TFF kwa hilo.
Umesema utaenda Kigoma, kuna treni, kuna mtu ataamua kwenda na usafiri wa anga, ataamua kwenda kwa usafiri labda wa kawaida wa mabasi huu. Kwa kuwa utaondoka namna gani hapa tujue mapema sisi wakazi wa Dar es Salaam.
Mimi siwezi kusema bwana. Mimi najua mwenyewe nitafikaje Kigoma.
Tena?
Ndio.
Nitajua nitafikaje, kama kwa basi, kama kwa gari, kama kwa miguu, vyovyote vile. Lakini mimi nakwenda Kigoma.
Kwa hiyo mnaonana Kigoma. Na lengo hasa la kwenda Kigoma ni kwa sababu ya Simba au mzee Mpili kawakasirisha kwa sababu ameshasema kwamba lazima afike Kigoma na kule anaenda kuwapiga tena Simba kwa sababu hapa ishamaliza kazi. Goli moja lile kwa 0, na yeye anasema kwamba ana watu na ule mchezo aliucheza yeye mwenyewe.
Sasa hayo mambo ya zamani, unajua hatuwezi kurudi mwaka 47. Sio vizuri eh? Hayo mambo nazungumza yeye mambo ya kizamani sana. Dunia imebadilika sana sasa. Mpira tu ni kusajili wachezaji wazuri, kocha mzuri, mchezaji kupata mishahara mizuri, unaona eh? Matibabu, yaani vitu vingi tu ambavyo vinafanya unafanya kuwa na timu nzuri. Unaona? Hayo mambo ya mwaka 47. Lakini kwenda Kigoma mimi, yani mimi kila napokwenda Simba mimi nipo. Unaona? Labda yeye, lakini mimi kila Simba napokwenda mimi nipo.
Umezungumzia.
Haya, Hassan Dalali huyo mwenyekiti mstaafu wa klabu ya Simba Sports Club, na amejibu hoja, amejibu kwa hoja, amemjibu mzee Mpili, mzee ambaye ametrend kabla na baada ya mechi ya Julai 3, na bado anaendelea kutrend. Nasambaa picha zake mitandaoni kwamba ndo anaelekea Kigoma na nini na nini, naye ameahidi kuwa tutakutana naye huko Kigoma. Lakini huko mkoani Kagera naambiwa kuwa kuna mzee Mpili mwingine bwana, hizi trending hizi so mchezo. Tuungane na Nicholas Makangaiza huko mkoani Kagera atuambie huyo mzee Mpili wa Simba, Yesu wa Yanga. Sasa mzee Mpili huyu wa Kagera huko Bukoba ni mzee Mpili wa Simba. Tuambie naye tambo zake ni zipi, naye anawaahidi nini wana Simba kuelekea mchezo huu wa Julai 25 huko Kigoma.
Katika tawi la wanasimba Misenyi mkoani Kagera, na hapa ni kilomita 23 24 kuelekea mpakani Mtukula. Wanasimba wanasema wako tayari kabisa kwenda Kigoma, na wengine wakisema kuwa watarejea kambini. Nazungumza na mwenyekiti wa tawi ambaye atatueleza kwa undani tu wamejipanga vipi, wakati wenzao wakisema kuwa wanakwenda kuwagonga tena. Mwenyekiti,
Mimi kwa majina naitwa Pasco Mesu. Simba tumejipanga vizuri. Tarehe 25 kule Kigoma wanakwenda kulia. Walibahatisha tarehe 3, lakini hatoki siku hiyo, kombe linabaki Simba.
ni sauti za wanasimba hizo. Mkakati wa kuwapa sapoti kama mashabiki uko vipi pale Tanganyika?
Sisi tumejipanga vizuri, tumeandaa, tutakuwa na kosta mbili. Tarehe 24 tunaondoka hapa jioni.
Makombe yote yanabaki Msimbazi, ni kauli ya mwenyekiti wa tawi hapa hapa Bunazi. Kuna mzee anaitwa Mzee Mpili. Huyu ni Mzee Mpili wa Simba. Ukweli ukoje? Wewe umebatizwa umekuwa Mpili sasa, kuna usahihi?
Mimi ni usahihi kabisa, manake Yanga siku hiyo walilete misukule uwanjani. Sasa sisi tunamhakikishia, sisi ni mapaka yatajaa siku hiyo uwanjani. Sisi ndo mapaka wa Simba lialia. Hey, hakuna nyimbo. Hey, wanalia Yanga. Yanga wanakaa, Yanga wanakaa. Sisi tunasema anakaa. Alileta misukule, hatuna nyimbo. Sisi tunaongea hivyo tatu, tatu wanapigwa tatu Yanga.
Aya, kauli ya Mzee Mpili, pengine katibu wa tawi. Hebu tueleze kwa namna ambavyo mnaonesha bashasha, mwemko hapa na pale, uhakika wa kwenda kushinda ukoje?
Mimi labda niseme majina yangu ni Respicious John, ni katibu wa tawi la Simba hapa Misenyi, lakini nataka niwahakikishie kwamba sisi lazima tutumie ulinzi wa aina zote tuone soka pale. Manake hawa wanataka kuonyesha kwamba ni mabingwa wapate ubingwa wakati hawastahili. Ubingwa ni wa Simba na tayari sisi ni mabingwa wa Tanzania bara VPL, lakini vile vile tutakuwa mabingwa wa kombe la Azam. Asante sana.
Mwite imamu
Imam yuko.
aje hapa aongee, make unajua hizo sauti hizo anazozitoaga pale hapo huwa ni shida sana, tunamhitaji hapa.
Imam njoo bwana. Imam njoo bwana, ongea na watani wako wa jadi. Imam njoo bwana. Tafadhali bwana. Imam bwana, wana Simba umewasikia. Sasa mpe nafasi kidogo. Mpe nafasi tafadhali. Mpe nafasi. Umewasikia wana Simba bwana Yanga.
Ah,
Assalamu alaikum wanayanga.
Kumbe wanayanga wapo wa kutosha hapa pia.
Wanayanga wapo na ni wengi, lakini pia wanayanga wao ndio wenye nchi, ni wananchi. Mnyama akitoka porini akaja mjini anatafutwa afe. Sasa mnyama wenzetu kwanza wananishangaza kitu kimoja. Tarehe 8 ilivyofika wakakimbia, hawakuja uwanjani. Sisi tumeingia uwanjani, tumepasha, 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 watu hawaonekani, muda umeisha. Basi tukazisoma zile kanuni kwa sababu sisi wataalamu, tukaondoka zetu. Wenzetu nao tulivyoondoka nao wakaingia wakapasha pasha faster, wakala miti. Basi wakaanza kusema oh, tarehe 3, tarehe 3. Kwambia sawa, sisi hatuna maneno mengi, tunavuta dhikri tu kidogo. Tunamtaja Mwenyezi Mungu kidogo. Ya Fatahu, ya Fatahu, fungua milango tu ya Simba inafunguka tu, vitu vinaingia tu. Zanzibari tulibatisha, kwani si walikuwemo? Wakasemaje? Sawa sawa, hebu twende taratibu. Sawa, sisi tunakubali. Sawa, tulicheza na watoto, lakini juzi hapo walikuwemo wachezaji wao wote wanaowategemea walikuwemo. Tulichowafanyia kipi? Mpaka vijana wanaonyesha yani wamechoka, wamekaa. Hao wenzetu wanasajili wazee.
Kwa hiyo mnaenda kufanyaje Kigoma?
Sasa Kigoma tunaenda kumalizia. Mzee Mpili kashatangulia, mzee wetu anafanya dua, lakini kuna bibi yetu pale. Unaona, unajua ukiwa na kikosi kina mashabiki watu wazima, kuna habari yake pale. Sasa hao utawaona wote vijana vijana hawa hamna kitu. Umeona, vijana vijana hawezi kuwa nani. Kwa hiyo sisi tunaenda pale Kigoma mzee, tunawakaribisha Kigoma, karibuni wana Simba Kigoma, kombe kama tulivyochukua la Mapinduzi Zanzibari, mkarudi kwa kuchukua zile boti zile za mwiko tu mnafanya hivi, wenzenu tukatangulia wazee wetu. Kwa hiyo Kigoma, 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 sijui mtapitia pale ziwa Tanganyika, hata sielewi nini. Kwa hiyo sisi tunaenda Kigoma, Kigoma mjini ndugu yangu. Kigoma sio polini, sisi tunaenda Kigoma, tunaenda kumalizana na nyie. Kwa hiyo sisi hatuna maneno mengi. Sisi kazi yetu bana, uradi huu nadhani mnauona, tunajifutia jasho kidogo. Huu uradi huu tutavuta sana huu bana, eh? Nyie subiri tu. Yaani mambo yanakuisha bana.
Huko ni Bukoba, Kagera, ambapo mwenzetu Nicholas Makangaiza ametupa tambo hizo za mashabiki kutoka mkoani huko. Lakini umemwona mzee Mpili wa Simba?
Nimemwona mzee wa mpili wa Simba anatamba, anatamba kwelikweli, na ana hamasa na anataka kabisa kulipiza kisasi.
Anatamba. Yeah.
Lakini pia nimemuona ustazi Imam bwana, kofia ya njano, tasbih ya njano, koti la njano, kitambaa cha kufutia jasho cha njano na kijani.
Tasbih, koti, chaja. Yuko vizuri. Rashid, tumalizie na kuelekea mchuano huo wa Julai 25. Hamasa yako kwa mashabiki?
Ya, nafikiri ni mchezo mwingine mzuri na ni mchezo mwingine ambao tutakwenda kushuhudia historia ya soka ikiandikwa kwenye nchi yetu, na tayari nafikiri dunia Afrika inajua kwamba kuna mchezo wa Simba na Yanga tarehe 25, na ukitembelea mitandao ya kijamii, ukienda popote itazungumzwa dabi ya tarehe 25 Lake Tanganyika. Na hii ni kama tulivyomaliza pointi ya kwanza, tunaelekea sasa kuitafuta pointi ya pili, na tukimaliza pointi ya pili tutaitafuta pointi ya tatu.
Yeah.
Mashabiki ni kushangilia na kuendelea kuwapa hamasa. Kwa kama kweli wewe mshabiki unaipenda Simba, unaipenda Yanga, nenda Kigoma. Na hatuwezi wote kwenda Kigoma, tupo Watanzania wengi sana. Kigoma wachache ndio watakaoenda na wataingia Lake Tanganyika. Wewe mshabiki wa kweli, mshabiki wa Simba na Yanga, lipia kisimbuzi chako, lipia kisimbuzi chako cha Azam TV ili uweze kuona mtanange huu kwa picha angavu, kwa picha angavu. Kama mtu ana kipele unamuona, kama mtu mvimba utamuona, kiatu utakiona katika ubora wa hali ya juu sana.
HD.
Sisi tumejipanga, na nikwambie tunajipanga. Na Fatma Stambuli nafikiri ombi letu amelisikia.
Julai 24.
Hichi kipindi anatakiwa kikafungiwe Kigoma.
Mwisho Goma, mambo burudani kabisa.
Tunabeba na viti vyetu tunakaa pale na wananchi wa Kigoma
Mambo yatakuwa mazuri. Nakushukuru sana Rashid.
kabisa. Asante sana.
Haya, tulikuwa pamoja sisi na wewe na mwenzangu hapa Rashid Seif kwenye uchambuzi maalum kabisa kuelekea mtanange wa watani wa jadi ambao utawakutanisha kule Kigoma Julai 25 kwenye kombe la Azam Sports Federation Cup. Nakumbusha kuwa hili ni kombe la sita ama mashindano ya sita ambayo kwa mara ya kwanza kabisa wanaenda kuwakutanisha hawa watani wa jadi. Vipindi hivi maalum haviishii leo. Tutakutana tena kwenye kipindi maalum Jumamosi ijayo na Jumapili ijayo mpaka pale mtanange utakapokamilika. Mimi naitwa Balqis Njuki kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kukuletea matangazo haya na kushukuru sana na nakusihi uendelee kuiangalia UTV. Bye bye.